Tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification baada ya kusubscribe. Asante. Okay, Boniface Murage mkazi wa Embakasi, Nairobi nchini Kenya amekuwa gumzo katika vyombo vya habari hapa Afrika Mashariki baada ya kukamatwa akijaribu kumtorosha mwanaye hospitali kwa kushindwa kulipia gharama za matibabu. Murage alishindwa kulipia gharama za matibabu shilingi 56,000 za Kikenya sawa na shilingi 1,300,000 za Kitanzania ambazo ni bili ya mtoto wake aliyopatiwa matibabu hospitali ya Kenyatta. Gharama hizi ni kubwa sana kutokana na uhalisia wa hali yake kiuchumi, na hivyo akaamua kumtorosha mtoto wake kwa kumficha kwenye begi. Naam. Baba wa mtoto ambaye ni Murage alipokamatwa na kufunguliwa mashtaka Jumanne Februari 19, mahakama ilimkuta na hatia na kumhukumu kifungo cha nje cha miezi 3 na kutakiwa kulipa gharama hizo. Tukio hili limewagusa wengi na limegusa hisia za watu wengi nchini Kenya, na baadhi walijitokeza kumwekea dhamana na wengine kumlipia gharama za mawakili. Gavana wa Nairobi Mike Sonko amelipia gharama zote za hospitali na amemfanyia shopping mtoto huyo na kumnunulia mahitaji kama nguo, vyakula vya mtoto, lakini pia vifaa vya kuchezea na kumuofa kazi itakayomsababishia kukidhi mahitaji ya kuendesha familia yake. Lakini pia Owino, Mbunge Owino ambaye amempatia Murage kiasi cha shilingi 200,000 sawa na milioni 4.5 za Kitanzania kama alivyoahidi Murage alipokuwa amekamatwa. Mkuu wa polisi Embakasi SSP Tamo Sanieti alifika hospitali na kulipia bili, lakini akaambiwa Sonko ameshalipa tayari, lakini ameweza kutoa mshahara wake na kumkabidhi Murage kwa mahitaji yoyote atakayohitaji na kuendesha familia yake. Naam, tukio hili limegusa wengi, lakini pia tukiwa kama wanadamu tunajifunza kitu kutokana na situation hii. Tukiwa kama wanadamu pia tunajifunza baada ya situation hii kwamba haijalishi unapitia magumu mangapi, usikate tamaa. Hali yako ya sasa ni ya muda tu, ipo siku itatoweka na utabaki kama ulivyo. Pengine jaribu lako ndio njia ya kufikia mafanikio yako. Murage hakujua kama kitendo cha kumtorosha mwanaye kingebadili kabisa maisha yake. Mungu hufanya jambo kwa kukusudia. Lakini nakukumbusha tu na kukwambia kwamba kufa maskini ni kosa, lakini kuzaliwa maskini sio kosa. Yani kuzaliwa maskini sio kosa, ila kufa maskini ndio kosa. Naam, nikushukuru tu na nipende kukuomba tu kama bado hujasubscribe, tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele baada ya kuwa umesubscribe. Asante, nami sina la ziada zaidi tu ya kukwambia asante and I'm out. Ciao.